Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuambia hapa na pia Baba Askofu ametuambia uchaguzi. Tunawachagua viongozi wenye sifa au viongozi wenye ahadi. Tujiulize, tunachagua viongozi wenye sifa ama viongozi wenye ahadi? Tunachagua viongozi ama wafadhili? Tujiulize, tunapopiga kura kuchagua viongozi, tunaangalia nini? Mifuko yao au tunaangalia uwezo wao wa kuongoza? Tunafuatilia kwa makini hao viongozi wetu tunaowachagua, na wanapozembea tunafanya nini? Tunamchagua mtu anazembea, tunanung'unika, inasaidia nini? Tumshughulikie. Kama kweli ni uchaguzi, basi anayechaguliwa na anazembea ni lazima awajibishwe, kwa vinginevyo katiba ni ya kuweka vizuri zaidi. Kwa ndio ukweli wenyewe. Pasaka ina maana gani kama tunakaa utumwani baada ya kuchagua viongozi? Hakuna Pasaka hapo, ni maigizo. Tunapaswa kuchagua viongozi wacha Mungu. Wacha Mungu. Mtu anaweka ahadi, makofi na mchagua kwa msingi ipi? Ahadi. Alafu asipotimiza, unakuta haonekani, anakuja tu na ndege, anakuja anaongea ongea hapo, tunapiga tunampa kura. Na naambia alikutoka. Wanarudi tena mpaka uchaguzi mwingine. Na tunafahamu na tunarudia kuwachagua hao hao. Tuko sasa akilini kweli? Afya ya akili ikoje hapo? Tuchague viongozi wenye hofu ya Mungu, viongozi ambao wana heshima kwa binadamu wenzao. Lazima tutumie akili kuchagua viongozi na kuwasimamia. Tunahitaji viongozi safi, sio wachafu. Hey. Safi kimaadili, safi kitaaluma. Tunakuwa watu wengi sana. Tuchague viongozi ambao wana sifa, quality, sio ahadi na maneno mengi. Viongozi ambao wana tabia na wenye uwezo wa kuongoza familia zao, wenye uwezo wa kuongoza familia zao. Kama watoto wawili na mke mmoja na mume mmoja na mshida, wataongozaje watu wengi? Wataweza? Hawezi. Tunahitaji viongozi wa kweli, viongozi wa kweli walio tayari kutumikia, sio kutumikiwa. Viongozi ambao wanasimamia siasa safi, sio chafu. Mtu ana matusi, ana kejeli, ndio tunamchagua huyo. Maana yake nini? Hana adabu huyo. Tunampa uongozi, ataongozaje na hana adabu? Hana heshima kwa mke wake, kwa mume wake, kwa watoto wake. Tunamchagua kwa sababu gani? Tusiwape uongozi watu wenye kutawaliwa na ulevi. Ni mlevi huyo, tunamfahamu ni mlevi, na tunamchagua huyo. Mtu ambaye ana tamaa za mali, mtu ambaye hatulii, tamaa za anasa zinapeleka mbio kama kipepeo, tunamchagua huyo. Na asionekana kazini tunashangaa, kwani alikuwa na macho? Hao hawafai kuwa viongozi. Hata baada ya uchaguzi, tusiwafumbie macho viongozi wasiotimiza wajibu wao kabisa. Tutafute namna ya kuwaondoa kwenye nafasi hiyo, wakae pembeni, wapisha ambao watatupeleka mbele kimaendeleo.
Tunayo haki ya kuwaondoa kwa kura za kutokuwa na nini na imani nao. Piga kelele waondoke, ni sawa kabisa, ni haki. Ni wajibu wetu kuwatii viongozi na pia ni wajibu wetu kuwajibisha viongozi wetu kuendana na kanuni za sheria za nchi. Tusiwawekee sumu, hapana. Tusiwawekee majambazi waharibu, hapana. Kwa sheria, na kwa sheria hizo wawekwe vizuri. Wenye sifa na uzalendo wagombee nafasi. Baba Askofu amesema hapa, Baba Hota, kwamba wewe ambaye una sifa, umesoma, una vipaji, una karama, lakini kwa ubinafsi wako, kwa ubinafsi unaona watanisumbua sumbua sana hawa. Kristo hakufanya hivyo. Wewe sio mfuasi mzuri, hujafungwa sawa, hujapelekwa mahakamani sawa, lakini wewe unastahili fimbo, maana Mungu amewekeza ndani mwako kwa ajili ya jamii. Kwa uchoyo na kwa hofu na uoga na ubinafsi zaidi, unajiweka pembeni hata ugombei, lakini unakuwa wa kwanza kulalamika. Yule ambaye amechaguliwa jumla jumla, unamtazama unashangaa, wamchaguaje? Kwa sababu wewe ulitoa nafasi. Kuna wakati ambapo miti iliambiwa ichague kiongozi, miti yote mizuri ilikataa, miiba ikajitolea. Miiba ikajitolea kwa utawala na ikawaambia mtashika adabu, kwa sababu mimi ndio nimejitolea kwa saidieni. Sasa viongozi wetu wasije wakawa namna hiyo, tuchague tuchaguliwe. Maana kuwa kiongozi ni fursa ya ushuhuda. Kiongozi fulani alipotawala hapa kwenye jumuiya yetu, kwenye kijiji chetu, kwenye eneo letu, wakati wetu tunamkumbuka, mambo yalikaa vizuri, sheria zikakaa vizuri, watu wakafurahi na kiongozi, wakamshukuru Mungu na kiongozi. Sasa ni wakati wetu ndugu zangu, tujitambue. Sisi ni chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Kwa kuchanganyika na chakula, huwezi kuwa na utamu ukikaa kabatini kwenye chupa. Wewe chumvi gani wewe unajisikia vizuri tu kwenye chupa? Changanyika kwenye chakula uliwe, utumike. Tunapenda viongozi wa namna hiyo, ngazi zote, chumvi na mwanga, waonekane, watende, wasimamie haki. Tunalialia kama vile hatuna viongozi, kumbe wako kati yetu, lakini waoga, wachoyo, ubinafsi. Sasa tunawalika hao pia katika mwanga wa Pasaka wamtazame Yesu msalabani, ambaye mpaka tone la mwisho amejitoa kwa wokovu wetu, nasi pia tutakuwa wafuasi wake wazuri tukifuata nyayo zake. Kwa hiyo wenye sifa na uzalendo wagombee nafasi za uongozi, na usikubali kuchaguliwa kiongozi asiye na sifa ama usiyemfahamu. Mtu aonekane hapo kabisa, anavizia tunakuja jipakapaka hapo tunamchagua. Makazi yake hapo wapi? Anakaa sijui Canada wapi? Sasa tunamchagua asimamie kwenye kijiji saa ngapi? Hapo tunakuazika kuta wafadhili na sio viongozi. Tuchague viongozi wanaokaa maeneo, wafuatilie maisha ya watu, vilio vyao wasikie na chukua hatua inavyopasa. Akituwakilisha bungeni kweli kutoka kwenye eneo, sio mtu anatungatunga tu anaongea vitu ajabu ajabu kule, nasikia niwatetee mpate maji. Maji yako wewe. Yaani tutumie maswali magumu sana kuhusu viongozi. Tutumie akili ndugu zangu, tujiandikishe, maana tusipojiandikisha ukiwa kura inakuwa ni hewa. Tujiandikishe, wale ambao anagombea agombee, na kama ukihisi wewe ni mchafu usiende huko kabisa. Kama ni mchafu usigombee chochote, jirekebishe kwanza. Wewe ukienda kwenye unajiweka kwenye jukwaa wewe ni mchafu, utakaposhughulikiwa sio laana hiyo, unitakia mwenyewe. Tujiandikishe na kuchagua viongozi wacha Mungu wenye maono na watenda haki Ili Kristo awe mfufuka na ufufuko wake uonekane kwenye maisha ya wafuasi ndio sisi. Tunatakia yote baraka, Pasaka hii njema kabisa. Tunaporejea kwenye makanisa yetu, tukaone kwa ukaribu sasa jinsi gani Kristo amejitoa kweli, sio maigizo, na anataka wafuasi wake tusiigize, tuwa Kristo kweli kwenye familia, jumuiani, kila mahali, na nchi yetu itakuwa na amani kama sisi wa Tanzania tunasimamia amani hiyo, sio za kuletewa, za kusimamiwa, tuipiganie na tukae vizuri na viongozi wetu, tuwaheshimu. Tunaombea taifa letu, tunamwombea rais na wasaidizi wake wote na mawaziri, kila mmoja na raia wote, mpaka wanyama wetu na mifugo yetu yote na mimea yote. Nchi yetu ikae kwa amani, kwa ushirikiano, tukithamini uwepo na utendaji wa kila Mtanzania. Mgeni rasmi tunashukuru na wapenda maaskofu na jumuiya nzima. Tumsifu Yesu Kristo.